Of course mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo wameona mashindano ya ligi kuu ba Tanzania bara, lakini pia bahati mbaya ama bahati nzuri timu yetu moja imesonga hatua ya kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika, timu mbili zimetupwa nje. Young Africans michezo yao yote watacheza visiwani Zanzibar. Faida nyingine ambayo wanaenda kukutana nayo Young Africans. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Wema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unaona Yanga bahati inazidi kuwatembelea.
Kwenye nini tena?
Champions League si wanacheza Zanzibar.
Kwani wakicheza Zanzibar ni bahati, yani mimi sijaelewa.
Kuna story kwamba inasemekana hata mpinzani wake ameomba kutumia uwanja wa Amani.
Basi ni jambo zuri sana na ni bahati. Kama mpinzani anaomba kucheza nyumbani pale pale ni jambo zuri, na nafikiri si faida kwa Yanga tu. Ni faida pia kwa Tanzania, kwa sababu Yanga akipita sio faida ya wanachama na mashabiki wa Yanga pekee, hata kwa Watanzania, kwa sababu tunahitaji kuwa na timu kwenye hatua ya makundi, kwa sababu tayari tumeshapoteza timu moja. Kwa timu nyingine tukipoteza maana itakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri nafasi kwa Yanga itakuwa sehemu ya Tanzania kuendelea kusimama na kubaki kwenye michuano hii ya Champions League, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kwenda na timu mbili, kwa sababu kama tulivyozoea Yanga na Simba, Simba unajua ndio wamekuwa mara zote wanaingia. Yanga walivyorudi na wenyewe kwa msimu uliopita wamefanya vizuri kwenda hadi robo finali. Lakini Azam tuliwatarajia sana safari hii, lakini wametuangusha na naamini hata wao wanalijua hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaomba, tukapambana na kuhakikisha Yanga inaingia hatua hiyo.
Yanga anaenda kucheza ligi kuu dhidi ya Kagera. Mchezo wa mwisho ulitoa sare 1-1 pale bila bila. Chiro alifunga goli lakini likakataliwa ikawa offside. Kwa fomu ya Yanga na ukiwatazama Kagera, tutaenda kushuhudia mchezo mzuri kama ambavyo wanavyojinasibu wao kwamba ligi ilikuwa haijaanza, ligi inaanza kesho Alhamisi.
Unajua, ukiangalia mara nyingi sana majigambo ya wasemaji yanakuwa tofauti na hali inavyokuwa uwanjani. Uwanjani kwenye mechi yoyote ya ligi kuu, hata kama utashinda bao 2-3, lakini lazima upambane. Level ya ligi kuu Tanzania bara iko juu. Yanga hawawezi kwenda na matokeo mfukoni wakaenda kushinda tu. Lazima watakuwa wanakwenda kupambana na Kagera au timu nyingine yoyote inapocheza na timu ya level ya Yanga. Obviously wanabadilika, kiwango kinapanda, wachezaji uwezo wao unaongezeka kwa kutokana na mambo mengi. Moja, kuifunga timu kama Yanga ni jambo zuri sana kwao, lina faida kubwa na faida nyingi, ikiwemo kuonekana, ikiwemo kupata nafikiri bonus kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi, na hata Yanga kama wanakwenda kuanza ligi wasiichukulie kwa wepesi, kwa sababu timu zetu sisi hata ukiikuta timu kama Kagera, ninaamini ina uwezo au inawezekana ina level kubwa kuliko Vital'O ya Burundi. Kwa hiyo ni lazima mechi itakuwa ngumu na Yanga lazima wakapambane ili kuthibitisha kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa na wasemaji au kinazungumzwa na watu wanaowakilisha.
Kile ambacho wamekifanya kwenye Champions League hawatakiwi kwenda nacho kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Approach ya Champions League kwenye hatua ya awali lazima uende na approach tofauti kwenye hatua ya kwanza. Lazima uende na approach tofauti kwenye hatua ya makundi. Kwa unapotoka kwenye ligi kwenye Champions League, mambo ya Champions League unayaacha huku, unakwenda kucheza ligi. Ligi is a long run. Ligi haina mchezo. Ligi ni ngumu kweli kweli, na ligi wote wanapambana. Kwa hiyo hiyo ni lazima, na naamini Yanga kwenye hilo hatuwezi kuwafundisha, wanaelewa, kwa sababu huu ni msimu wa tatu sasa. Baada ya kuwa wamefeli misimu kama mitatu mfululizo, msimu uliopita ule kama unakumbuka wakati wanakwenda kucheza Confederation Cup finali, maana yake walikuwa na hizi approach wanazijua vizuri sana, wamepita kote. Wameingia kwenye hatua ya robo finali msimu uliopita, hizi hatua zote wanazijua. Kwa hiyo hakuna kigeni, na bahati nzuri Yanga kikosi chao kina mabadiliko makubwa.
Vurugu inayoendelea ni kuhusiana na Clement Mzize. Yanga ni kama hawataki kumwachia Clement Mzize aondoke licha ya Wydad wamefika mpaka dola 300,000 wakimtaka Mzize, lakini mambo yameendelea kuwa magumu. Unadhani kwa nini Yanga huwa hawapendi kuwauza wachezaji wao? Tukiangalia sakata la Mayele, Simon Msuva, Mrisho Ngassa na kina Shaban Nonda, yani Yanga kuruhusu mchezaji aondoke imekuwa ni tofauti labda na Simba. Tumeona wamemtoa Emmanuel Okwi, tumemwona wamemtoa Chama, wamemtoa Samata, wamemtoa Miquissone, wamemtoa Haruna Moshi Boban. Hii imekaaje kwa Yanga Africa?
Mimi kwanza nianze kurekebisha kidogo kwenye swala la Nonda Shaban Papi, kwa sababu sisi ni wazee. Nonda walimruhusu kwa wepesi sana, lakini walimruhusu Nonda kwa sababu Yanga waliamini Nonda si mchezaji tegemeo. Kipindi hicho wao center forward wao tegemeo alikuwa Mohamed Hussein Daima Machinga. Kwa hiyo Nonda kwa sababu aliingia na wale Val Professional wakamuona, wakasema sisi tunamtaka huyo.
Yanga hawakuwa na kipingamizi kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu anatokea benchi. Kwa hiyo akashangazwa kwanza hata na wale wa professional kumtaka mchezaji anayetokea benchi. Tegemeo alikuwa Mohamed Hussein Daima. Kwa hiyo waliomwachia mara moja tu. Kwa ndio maana Nonda aliondoka kwa urahisi. Lakini hizi timu labda zinakuwa zina tamaduni ambazo saa zingine zinadumu kutoka chini, lakini Yanga sasa hivi inapaswa kubadilika kwa sababu ina viongozi ninaamini ni tofauti na ambao wamekuwepo muda mrefu sana, kwa maana ya kwamba ni vijana, ni wasomi, wanaojua mpira. Kwa hiyo kuna wakati kuna haja ya kufikia haya, lakini siona walaumu, hii ni biashara. Inawezekana kwenye kile wanachokitaka bado hakijafikiwa, ingawa wakati mwingine unaweza kusema win-win situation, unaangalia kwenye yale maslahi, hata kama hajafikiwa kwa kiasi fulani, unamwangalia na mchezaji. Lazima mchezaji naye ana hamu, ana ndoto zake, anataka kwenda kufikia kucheza kwenye klabu kubwa, na inawezekana sasa zingine ikawa sehemu ya kuitangaza Yanga na timu zetu. Na kwa wanawake, mfano kwenye timu za wanawake, Yanga wamekuwa wakiwaachia wachezaji wao kwa haraka sana. Tumemwona walimwachia Clara, tumeona wamemwachia Aisha Masaka, si ndio? Kwa hiyo nafikiri wangefanya hivi na kwa wanaume pia, na Tanzania inapokuwa na wachezaji wengi wanakwenda nje pia wanasaidia kuzitangaza klabu zetu. Samatta alivyotoka Simba kwenda TP Mazembe na baadaye amekwenda Ulaya, akaitangaza sana Simba kwenye kila sehemu Simba imeonekana. Kwa hiyo hata Yanga inahitaji jambo kama hilo. Kwa hiyo ni swala la kuwashauri viongozi, kama wanaona kuna sehemu haijafikiwa sana, basi wanaweza wakaangalia maslahi ya mchezaji. Na ukizingatia kwa Yanga Mzize si waliogharamika sana, kwa sababu Mzize kama unakumbuka amekuja kwenye timu za vijana, sio mchezaji umemnunua kutoka sehemu fulani kwa fedha nyingi sana. Hata mishahara yake haikuwa mikubwa sana, labda ameanza kumuongezea sasa hivi, lakini ni mchezaji ambaye anajituma, anaonyesha nia ya kutaka kufuzu kuenda mbali zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana sana kama watampa nafasi Mzize ikawa sehemu ya acceleration ya vijana, sio wanaotokea Yanga tu, wanaotokea kwenye ligi ya Tanzania kwenda kucheza kwenye ligi tofauti, na ikiwezekana kuwashawishi na vijana wengine nao ili waweze kwenda kucheza katika maeneo hayo.
Thamani ya Mzize inafika hiyo dola 300,000.
Kwa sasa mimi naona inafika kwa kile alichokionyesha kwenye Confederation Cup, kwa kile alichokionyesha kwenye Champions League, kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya sita Afrika, ninaamini kabisa thamani yake imepanda, na niseme Yanga wanapaswa kupongezwa kama sehemu ya platform, lakini Mzize anapaswa kupongezwa kwa kujionyesha au kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Unajua si mchezaji amecheza kwenye academy, alikuwa ni dereva bodaboda, lakini leo ametani kuwa shujaa na ametani kuwa mtu tegemeo, na naamini anaonekana kuwa msaada wa taifa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana wakampa nafasi hiyo. Mimi natamani iwe hivyo ili baadaye iwe sehemu ya kuitangaza Yanga Tanzania na pia msaada kwa timu yetu ya taifa huko mbele.
Maoni yako kwa wale waliosema Chama mzee, ameshaisha, umri ushaenda, hawezi kuofa chochote ndani ya Young Africans?
Unajua tukio tunaendelea kuyajadili maneno ya mashabiki na sisi tunayaweka kama sehemu ya kipaumbele. Wakati mwingine kwangu mimi naona sio sawa sawa. Nafikiri mimi nimelirudia sana. Unajua hata kama tukisema Simba alitoka Chama alitoka Simba, labda tufanye alikuwa na miaka 32 mfano. Alafu amekuja Yanga sasa hivi ana miaka 33. Hakutakuwa na tofauti yoyote kubwa kiasi hicho. Na mimi kama unakumbuka nilisema hivi, Chama akitoka Simba kwenda Yanga, Yanga especially msimu wa kwanza na mimi atacheza vizuri sana kwa sababu atakuwa ugenini, atakuwa anataka kuonyesha kiwango, atataka kupambana na ushindani wa kupata namba. Kwa hiyo Chama aliyekuwa Simba atakuwa tofauti, lakini kwa sababu pia naye umri unakwenda, unajua wa kimpira, lazima kuna sehemu itafika naye atakwama. Lakini naamini kabisa Chama sio mchezaji ambaye anacheza kwa spidi sana, anacheza kwa akili sana. Kwa hiyo wachezaji kama hawa hata kama umri wake ukiwa mkubwa huwa anachelewa kuzeeka haraka, kwa sababu hategemei sana spidi, anategemea sana akili. Kwa hiyo ninaamini kama nilivyosema mimi toka mwanzo, performance ya Chama bado itakuwa tu nzuri kwa msaada wa kikosi cha Yanga kilivyo na yeye mwenyewe alivyo. Lakini haya mambo ya mzee na nini ya ukisikia anazungumza unaweza kadhania Chama anacheza uwanjani na mkongojo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukayapisha maneno ya shabiki tukazungumza mambo ambayo yana facts kwa ajili ya kusaidia mpira.
Zaidi ya wachezaji 7 ama 8 wametoka kwenye kikosi cha Yanga kwenda kwenye mataifa yao. Tanzania wametoka karibu na wachezaji 5 au 6 kwenye kikosi chao. Hii inatoa taswira gani kwenye mpira wetu, lakini kwenye kikosi cha Young Africans?
Nzuri kwa sababu maanake Yanga sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri. Nimeona tena Simba nafikiri Tanzania wametoa wachezaji watatu, na kwa sababu ndio timu yao wamefanya usajili hivi, ninaamini baada ya muda mfupi wachezaji kama Abdurazak, alafu pia nafikiri Mashaka ni wachezaji ambao naamini wana nafasi ya kuja kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini nafikiri kocha ana nafasi pia ya kuangalia na kuwaona kina Kijili wale. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi kwamba wanaonekana kwamba timu yao iko vizuri, wako kwenye form ambayo ni jambo zuri zaidi, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha mabadiliko ya ligi yetu. Ukiangalia kuna golikipa nafikiri wa Guinea, kuna golikipa wa Mali, wote wanatokea kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambao nafikiri ni jambo zuri zaidi na Tunatakiwa kuwa sasa na kazi ya kumaintain your consistency, kuwa na wachezaji wa namna hii, kwa sababu pia Simba na Yanga zinatakiwa au na Azam, wachezaji wengi wanaokuja kwenye ligi yetu kucheza kwenye hizi timu zetu kubwa, inapendeza sana wakiwa wanatokea kwenye timu zao za taifa.
Kwa Samatta kunakuwa na pande mbili, kuna wengine sawa sawa tu alivyoachwa, kuna wengine hapana, bado Samatta anahitaji kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yapi maoni yako?
Labda mimi nitoe siri ya Samatta kwa mimi nilivyosikia kwenye tetesi zangu, sio za Cuba. Samatta aliamua kustaafu na viongozi wa TFF wakajaribu sana kumuomba kwamba bado wanamhitaji na wanamuona kwa mahitaji ya kocha anaonekana ana nafasi ya kuja kucheza. Lakini kwa sasa Samatta, taarifa nilizozisikia, hayupo kwenye mipango ya kocha wa timu yake anayoichezea. Kwa wakati timu ya taifa inataka kuitwa, Samatta yeye ndio aliyewasiliana na kocha na kumwambia kwamba mimi sina fitness ya kutosha kwa sababu sio kwenye mipango ya kocha, kwa sababu timu yake ina mpango wa kumuuza nchi nyingine. Kwa hiyo Samatta yupo amekaa tu. Kwa hiyo yeye amekuwa mstaarabu, amekuwa professional kusema kwamba mimi sasa hivi kwenye fitness siko vizuri, kwa maana yake siwezi kuja kuwasaidia. Lakini inaonekana kocha bado anamhitaji na yuko kwenye mipango yake. So kama akishapata timu sehemu nyingine akaanza kucheza, basi ninaamini kabisa bado ana nafasi ya kutusaidia, kwa sababu Samatta mimi kwangu nakwambia bado hata wale ambao tulionao kwa Samatta na msaada wake, msaada wa Samatta ni mkubwa zaidi na anahitaji kuwa sehemu ya kuwaongoza vijana. Kwa hiyo ninaamini kabisa siku moja Samatta akishapata timu atarudi tena kwenye kikosi cha timu ya taifa na atatusaidia. Kwa hiyo wanaoamini Samatta aliyopaswa wawepo, mimi naungana nao na mimi nilikuwa natamani sana. Lakini wanaosema kocha kamwacha bila sababu, nafikiri sababu pia hawaijui. Bahati nzuri mimi nimefuatilia, nimejua namna hii. Kwa hiyo kocha bado anamhitaji Samatta.
Amestaafu kucheza katika timu ya taifa au amestaafu kwa kipindi hiki ambacho hapati nafasi ya kucheza kwenye klabu yake?
Samatta ana mpango wa kustaafu lakini hajastaafu. Na mara nyingi sana amekuwa yeye ndo akiomba kwamba aachwe kwanza. Na kwangu mimi, unajua mimi Samatta ndo the best player of all time kwa Tanzania. Mchezaji ambaye ametupeleka AFCON mara mbili, hakuna mwingine tena akiwa captain, na amefanya makubwa. Ni mchezaji nafikiri ni wawili tu ambao wamecheza World Cup ya club, yeye na Thomas Ulimwengu. Lakini nafikiri ni kati ya wachache mno ambao wamechukua ubingwa wa Afrika. Nakumbuka akiwa na TP Mazembe. Kwa hiyo kwanza tunapaswa kumheshimu sana, na bahati nzuri hata makocha, viongozi wa